Maiti 11 na tukapokea majeruhi 13. Katika hao majeruhi 13, wanne tuliwapeleka Bombo siku ile kwa sababu walikuwa wamevunjika vunjika sana, lakini wakabaki huku ndani, walibaki baada ya kutoa wanne katika wale 13 wakabaki 9. Watatu wameruhusiwa asubuhi, lakini wabaki 6 ambao kati yao watatu au wawili, watatu tutawapeleka tena Bombo kwa sababu hali zao sio nzuri, wamevunjika watoto wawili. Lakini katika hivyo vifo watu 11 wote walikuwa wanaume. Mpaka asubuhi hii tunavyozungumza maiti 8 zimeshatambulika, bado maiti 3 hazijatambulika.
Na wale kwa uzalendo wao, kwa mapenzi, walikwenda kuwaokoa wenzao ambao waliona gari linapinduka na wakaenda kuwasaidia, na Mwenyezi Mungu akawa amenusuru ile basi. Na wakati wanaondoa wengine wamechubuka chubuka kwa ajili ya kuwasaidia, gari hilo lilokuja limekosa breki, likaja likawaingia wale vijana wote ambao ndio walikuwa wanatoa uokozi. Vijana wengi waliokuwepo kule zaidi ya 50, leo hii tungekuwa tunazungumza tumepoteza vijana wengi sana. Tunajua Mwenyezi Mungu amenusuru vijana wengi, lakini pia imempendeza akawa amewachukua vijana 11. Ni uchungu kwa sababu ni nguvu kazi, ni vijana ambao wana nguvu zao na ndio wajenzi wa taifa hili. Mimi naleta salamu za Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Ametoa pole sana kwa familia na ndugu na jamaa.
Kwenye utetezi au kuangalia kama kuna ndugu zao, maana watu sasa hivi wanarudi likizo, inawezekana kama kuna ndugu zao wanafunzi labda pia walikuwa eneo la tukio hilo au kwenye ajali hiyo hilo gari. Kuna lori kutoka Tanga likaja likasababisha ajali hiyo kuparamia vijana wetu au nguvu kazi zetu za hapa kijijini kwetu. Kwenye kijiji hichi zaidi ya watu 7 na majeruhi wengine wanatazamiwa hospitali, hatujajua kama maendeleo yao watakuwa hai au bado itaongezeka idadi ya kufariki.
Ilikuwa mida ya saa 2 na saa 2:30. Nimefika pale Mabombani, nimepata taarifa kuna gari imedondoka. Tukafika pale kweli, tukaendelea kuokoa ndugu zetu pale. Ile gari haikuwa na majeruhi yoyote, tumefanikiwa kuokoa, hamna aliyeumia. Baada ya kumaliza, likaja lori halina breki, likavamia ile gari, likavamia na wale ndugu zetu ambao walikuwa wanaokoa wenzao, likavamia yale maeneo ya watu waliosimama pembezoni kabisa. Kwa kuwa mimi nilikuwa miongoni mwa nimesimama eneo lile, ikabidi nikimbie.
Fariki na kutambuliwa katika ajali hiyo ni Hamisi kwa jina lingine Sambovu, mkazi wa maili 10, Bugaja Rashidi mkazi wa maili 10, Adamu Maneno Mkweguto mkazi wa maili 10, Twaibu Juma Kashaija mkazi wa Dar es Salaam, Ignatius Peter Shayo, Adam Maneno Mpwagulo, Nasibu Waziri Shemsanga na wengine wanaendelea kutambuliwa. Jeshi la Polisi mkoa wa Tanga linamsaka dereva anayejulikana kwa jina la Baraka Meksedeki kwa jina lingine Ulio, aliyekuwa akiendesha gari lenye namba T 782 BTU aina ya Volvo kutokana na kugonga watu waliokuwa pembeni mwa barabara wakiangalia ajali iliyokuwa imetokea katika eneo la Chang'ombe, kata ya Segera, wilaya ya Handeni, ambapo gari namba T 720 EJP aina ya Tata basi lilikuwa limeteleza na kuacha barabara bila kusababisha madhara yoyote kwa binadamu.